Jumapili asubuhi viongozi wa ODM wakiongozwa na naibu mwenyekiti wake na ambaye pia ni gavana wa Mombasa Hassan Joho na mwenzake wa Nairobi Dr. Evans Kidero wako mbioni. Msafara ukaanzia mtaa wa Kawangware hapa Nairobi, ambapo wawili hao walikuwa katika shamra shamra za kuuza sera za chama cha chungwa. Na walipofika, umati wa wafuasi tayari ulikuwa umewasili kusikia taarifa kuu waliokuwa nayo viongozi wao.
Safari hii haiwezi kuwa mchezo.
Mmoja baada ya mwingine walipanda jukwaani na kusuta serikali ya Jubilee kwa kufeli katika kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
Najua walisema juzi ya kwamba wako na nyama mdomoni. Nataka kuambia ya kwamba hiyo nyama wameiba ni nyama ya Eurobond, ni nyama ya NYS, ni nyama ya SGR.
Hatubabaishwi, hatutingishwi, hatuogopi, hatubanduki. Tuko sako, tubako na Raila Amolo Odinga.
Na sasa wanadai kuwa ODM kupitia Raila Odinga kama mgombea urais ndiye atakayekomboa taifa hili.
Raila Amolo Odinga State House na Daktari Evans Kidero, governor wa Nairobi.
Aidha, katika kile kinachoonekana kama kujipalia umaarufu wa kuongoza taifa hili, gavana wa Mombasa kwa mara nyingine tena ameongoza mkutano wa chama cha ODM baada ya kufanya hivyo juma lililopita mjini Mombasa, na kuongeza kwamba atazidi kupigia Odinga upato wa kuingia Ikulu.
Naomba Mungu Baba aingie mwaka wa 2017, kwa maana sisi kuanzia 2022 hata sisi tunajipanga kupigania urais katika nchi hii.
Hata hivyo, tamati ya mkutano huo ilizongwa na machafuko baada ya baadhi ya wafuasi kuteketeza gari hili wakidai kuwa dereva wake alimgonga na kumuua mmoja wao.
Hii gari imekanyaga watu hapa hapa sasa hii. Ndio hii sasa. Sasa ndio maana inachomwa sasa hii.
Bila kuchelewa, maafisa wa polisi waliokuwa katika kituo cha polisi cha Huruma wakisubiri kuzima fujo yoyote walifika hapa. Juhudi za kuzima moto zikaanza kwa kutumia gari hili la kutawanya waandamanaji. Vitoa machozi vikafyatuliwa na wananchi hawa waliojawa na ghadhabu, hadithi ikageuka kuwa ni mguu niponye.
Huku vita vya ubabe wa kisiasa vikiwa tayari vimetangazwa humu nchini, jozi la magavana Hassan Joho na Evans Kidero wa Nairobi wameamua kupigia upatu chama cha chungwa, huku wakitarajiwa kuwa katika eneo la Eldoret juma lijalo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.